Yako, neema ya kunisaidia kusonga mbele pale ambapo akili zangu zimefika mwisho, pale ambapo siwezi kuendelea, pale ambapo siwezi kupiga hatua, pale ambapo nimefika mwisho, sina namna nyingine yoyote. E Bwana, naiomba neema, naiomba neema, naiomba neema, naiomba neema. Siwezi kuyafanya maisha bila msaada wako, siwezi kuyafanya maisha bila msaada wako. Sina namna yoyote ambayo naweza nikafanya maisha bila msaada wako. Sina namna yoyote ambayo naweza nikafanya maisha katika ubora bila neema yako. Ubora wa maisha nayoyataka umefungwa katika uwezo wako. Ninaomba e Bwana, achilia uweza kwa ajili yangu. Maisha haya siyawezi bila msaada wako, maisha haya siyawezi bila msaada wako. Ninaomba katika jina la Yesu, Ibilisi na kuhakikishia awamu hiyo unipati tena katika jina la Yesu. Ibilisi na kuhakikishia umenishinda mara nyingi, lakini safari hii Ibilisi unishindi tena, Ibilisi unishindi tena. Najua mawazo unayoniwazia Bwana ni mawazo ya amani, kunipa tumaini siku zangu za mwisho. Najua mawazo unayoniwazia Bwana ni mawazo ya amani, ni mawazo ya furaha, ni mawazo ya uzima, ni mawazo ya uponyaji. Pamoja na kwamba unajaribu kuleta vitisho katika maisha yangu, vitisho kunifanya nijione siwezi, lakini shetani akuhakikishia safari hii nimekumaliza. Shetani nimekumaliza. Bible says mpingeni shetani naye atakimbia, naye atawakimbia. Na kupinga shetani, huwezi kunigusa tena. Maisha yangu sio haki yako, maisha yangu sio haki yako katika jina la Yesu. Maisha yangu sio haki yako shetani, maisha yangu sio haki yako shetani, maisha yangu sio haki yako shetani, maisha yangu sio haki yako shetani. Ika rato setere barabande lakadabaya shatalamande la paradosa epaya de bayade le paparadababa le kopaya de sata kaladabasote le kobarabayade la pakosa mekora de la baya yadera laka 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 kaka kaka rakapalado le karadababa le korebayata lakadabayate rekopayade lakatamandiara le pasote lekaya lekaya lekoriabayata shatarabayato sakayamande leposiata lepayagaga lakatosa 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 shakamandeba lakaradosa leparagosiete limandoshatarabaya lekatapayadele lepakosiata. E Bwana, tazama tuko mbele zako, naomboleza juu ya nchi ya Tanzania, naomboleza juu ya haki ndani ya nchi ya Tanzania, naomboleza juu ya haki ndani ya nchi ya Tanzania. Haki tendeke katika nchi yetu ya Tanzania. E Bwana, naiombea haki ndani ya nchi ya Tanzania. Wewe mwenyewe umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nami nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Tuko mbele zako Bwana, tunaomba haki ndani ya nchi ya Tanzania, haki tendeke ndani ya nchi ya Tanzania. Tunaiombea haki ndani ya nchi ya Tanzania katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa ajili ya viongozi wote wa dini, viongozi wote wa dini ambao sahihi Bwana, hakuna namna yoyote, hakuna namna ambayo hawana furaha. Tunaomba viongozi wa dini, tunaombea viongozi wote wa dini mahali popote walipo, namna ambavyo adui anaonea maisha yao. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, tunaomboleza kwa habari ya nchi yetu, tunaomboleza e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tazama e Bwana, namsogeza mtumishi wako Mbarikiwa Mwakipesile mahali alipo sahihi, kwenye ile gereza alipo e Bwana, kwa kuwa kuna uovu wote alioutenda, napaza sauti kwa ajili yake, napaza sauti kwa ajili yake. Wewe Mungu unayeamua kwa haki, amua kwa ajili yake. Wewe Mungu unayeamua kwa haki, amua kwa ajili yake. Yeraba lekarababa sekotela baba lekorabala nebebe lekoshataraba lemanebosikete lekarabarababa lebosekaya madokoshepaya lekerebebebebosa. Naomba kwa ajili ya Mbarikiwa Mwakipesile, e Bwana, familia yake itie moyo, e Bwana, kanisa lake liimarishe, e Bwana, familia yake itie moyo, naye mahali alipo sahihi mtie moyo e Bwana, mtie moyo e Bwana. Nami nasi.
Mama kama mmoja wa wale watu wako wa siri wanaoweza kuombea watumishi wako, na muombea Mbarikiwa. Sijawahi kuongea naye, sijawahi kuonana naye, lakini kwa kuwa ni mtumishi wako, ninazo kila sababu za kusogea mbele yako, na sababu ya kusogea mbele yako na kuhitaji jina lake mbele zako. Naomba rehema kwa ajili yake, naomba rehema kwa ajili yake, naomba rehema kwa ajili yake. Bwana, jicho lako la rehema limtazame katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba kwa ajili ya familia yake, naomba kwa ajili ya kanisa lake. Bwana, haya ndio majira ya kujitukuza. Natoa jina lake kuanzia sasa, namuita Mbarikiwa Mwakipesile, toka gerezani katika jina la Yesu. Mbarikiwa Mwakipesile, toka gerezani katika jina la Yesu. Nasimama kama nabii. Jesus.
No, I will never harm you.
Kata, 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 rabana, lekopa, lerabosa, shakataramanda, lakatalabaya, lekosite, likra anto, sate anda, lepayadosa, lekayabande, lakosate, mandeko payade, likatalakasota, mandeka yabalatosa, lekoparavile saka, lakopa ibalatesa, lekopa ya vile, lekopa ya vile, lekopa ya vile, lekopa ya vile, lekopa ya vile.
I want to show you all of my miracles, and I want to know you, and I want you to know me. I want to show you years ahead to get very capable hands.
Jesus. Mbarikiwa Mwakipesile, toka gerezani, toka gerezani, na kutoa gerezani sahihi, na kutoa gerezani sahihi. Nalifuta jina lako miongoni mwa watu ambao wako gerezani, nalifuta jina lako miongoni mwa watu ambao wako gerezani, nalifuta jina lako miongoni mwa watu ambao wako gerezani, na kuweka huru sasa, na kuweka huru sasa kwa jina la Yesu. Kama watu waliomba, Petro aliyekuwa gerezani akaachiwa, nami leo nasimama naomba kwa ajili ya Mbarikiwa, naomba kwa ajili ya Mbarikiwa, toka gerezani sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unatoka gerezani, unatoka gerezani katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Unatoka gerezani na kutoa gerezani na kutoa gerezani na kutoa gerezani katika jina la Yesu, na kutoa gerezani katika jina la Yesu, na kutoa gerezani katika jina la Yesu. Kama Petro aliomba, kama watu kanisa la Petro waliomba, kama watakatifu waliomba, Petro alikuwa gerezani akaachiwa huru. Nami leo nasimama kwa zamu yangu kama mmoja wa mwili katika Kristo, kama mmoja kiungo ndani ya mwili wa Kristo. Siwezi kuwa na amani ikiwa kuna mwili ambao unaumia, ikiwa kuna kiungo ambacho kinaumia. Kama kimoja kiungo katika mwili wa Kristo, siwezi kuwa na furaha, siwezi kuwa na amani kama kuna kiungo ambacho kinaumia. Baba, kwako hakuna umbali. Mbarikiwa na kuita njoo katika jina la Yesu. Mbarikiwa na kuita njoo nje, njoo nje, njoo nje, njoo nje. Mbarikiwa, sikia sauti katika ulimwengu wa roho kuna umbali. Njoo nje katika jina la Yesu. Hatutaionea haya Injili, hatutaionea haya Injili, kwa kuwa hajaua, kwa kuwa hajaua, kwa kuwa hajavunja sheria yoyote ya nchi, hajaitisha maandamano, hajaua wala hajatishia amani ya nchi, lakini ameihubiri haki, nami nasimama natetea haki katika jina la Yesu. Bwana, kiko wapi kizazi kile ambacho kina uwezo wa kushusha moto ukashuka? Nami nasimama moja masalia ya wale ambao wanaweza wakaita moto ukashuka, nami naita moto, moto wa haki ukaamue, moto wa haki ukaamue, moto wa haki ukaamue, moto wa haki ukaamue katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya Mbarikiwa Mwakipesile, namuita Mbarikiwa Mwakipesile, Mbarikiwa Mwakipesile, hautakaa gerezani miaka 3, hautakaa gerezani miaka 3, hautakaa gerezani miaka 3, hautakaa gerezani miaka 3. Nalifuta jina lako miongoni mwa walio gerezani, nalifuta jina lako miongoni mwa walio gerezani. Unatoka nje kwa kuwa haujahubiri uonevu, kwa maana haujaonea mtu yoyote, kwa kuwa haujahubiri dhambi, kwa maana watu wafanye dhambi, bali umekemea uovu, umekemea uovu. Namna ambayo umekemea uovu imewakasirisha viongozi. Nami naomba neema kwa ajili yako. Bwana akurehemu, Mbarikiwa. Bwana akurehemu, Mbarikiwa. Mbarikiwa Mwakipesile, ukiwa pale gerezani sahihi, na yatuma maombi yangu, hautakaa gerezani miaka 3, hautakaa gerezani miaka 3. Nalifuta jina lako kwa watu ambao Mungu mmoja ambaye amekuwa akihubiri haki sana, kuitaka serikali itende haki kwa wanaoonewa, kuitaka serikali isikilize wananchi na kufanya haki. Na huyo mtumishi anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile. Ni mtumishi ambaye yuko Mbeya, lakini amehukumiwa jela miaka 3 na siku 14 kwa sababu ya kuhubiri haki. Nataka we mtoto wa Mungu uende mbele za Mungu umtaje mtumishi wa Mungu. Wakati Petro amekamatwa na kuwekwa gerezani, kanisa liliomba, kanisa liliomba, Petro akaachiwa huru kutoka gerezani. Nataka uingie mbele za Mungu kwa kumaanisha kwa mzigo. Hatuwezi kuwa na amani kama kiungo kimojawapo kipo gerezani, sio kwa sababu kimeua, sio kwa sababu kimehujumu uchumi, sio kwa sababu kimetenda jambo lolote la kutishia amani ya nchi, ila ni kwa sababu amekuwa akihubiri haki katika nchi ya Tanzania. Na kutaka wewe mtoto wa Mungu, nenda mbele za Mungu, muombee Mbarikiwa Mwakipesile. Anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile. Mtaje Mbarikiwa mbele za Mungu, mwambie Bwana, tunamleta Mbarikiwa Mwakipesile akiwa pale gerezani, haki yako iamue juu yake. Kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye umeweka mamlaka, wewe ni Mungu ambaye uko katika serikali, haki yako iamue dhidi yake. Mtaje jina lake, anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile, Mbarikiwa Mwakipesile, Mbarikiwa Mwakipesile. Mtaje, mtaje, mtaje Mbarikiwa Mwakipesile. Amehubiri haki mara zote, ameitaka serikali itende haki, lakini kanisa lake limefungiwa na amehukumiwa miaka 3 na siku 14. Leo ni siku yake ya 9, yuko gerezani. Bwana amesema nami niombe kwa ajili yake, nawe nataka uombe. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nami nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Kuna mapigo makubwa ambayo yatatokea kwenye nchi kama Mwakipesile asipoachiwa huru. Kuna mapigo makubwa, majanga makubwa yanatokea kwenye nchi kama Mbarikiwa Mwakipesile hataachiliwa huru. Na hayo majanga hayataathiri tu serikali, bali yataathiri maisha ya watu ili kuchafua utawala uliopo. Bwana anasema tuombe kwa ajili ya Mbarikiwa Mwakipesile. Mtaje Mbarikiwa Mwakipesile kwenye maombi yako. Bwana, namleta Mbarikiwa. Pamoja na kwamba ametumia lugha ngumu kuyasema hayo ambayo alikuwa akiyakemea, pamoja na kwamba ametumia lugha ngumu kukemea ambayo alikuwa akiyakemea, lakini kanisa lake limefungwa, naye amezuiliwa kufanya huduma, naye yuko gerezani hata sasa. Hayuko gerezani kwa sababu ameua, hayuko gerezani kwa sababu ametishia amani ya nchi, amekuwa gerezani kwa sababu ya kukemea mambo mabaya na maovu yanayotokea katika nchi. Hilo limemfanya wewe gerezani. Pamoja na kwamba kanisa hajazungumza, lakini mimi kama nabii wako nami naitii sauti yako, ninaomba kwa ajili yake, naomba kwa ajili ya Mbarikiwa. Bwana, mtie nguvu Mbarikiwa, mwezeshe Mbarikiwa, mfanye kuwa jasiri na ukamshindie vita yake. Kuanzia sasa nafuta jina lake kwa watu ambao wako gerezani, nafuta jina lake kwa watu ambao wako gerezani. Hayuko tena gerezani, hayuko tena gerezani. Tunamweka huru sasa, tunamweka huru sasa, tunamweka huru sasa, tunamweka huru sasa. Simama kama Mungu mtetezi, simama kama Mungu mtetezi, simama kama Mungu mtetezi. Ukristo sio jambo jepesi, utumishi sio jambo jepesi, ni gharama kubwa. Pamoja na kwamba alikuwa akitetea usajili wa huduma yake, lakini mwanaye aliuawa kikatili. Naomba utaje jina lake Mbarikiwa. Mungu amtie nguvu mahali alipo gerezani sahihi. Maombi yako yanafika mahali alipo, moyo wake utagangwa na atafanywa jasiri tena katika jina la Yesu. Usiwaache watumishi wako wapotee, bali Bwana ukawagange mioyo yao. Usiwaache watumishi wako wapotee, bali Bwana ukawagange mioyo yao. Tunatamka mema kwa ajili ya nchi yetu. Tunaiombea serikali yetu, serikali yetu iongoze kwa haki. Tunaiombea serikali yetu Bwana iweze kuongoza kwa haki katika jina la Yesu Kristo. Tunaiombea serikali yetu iweze kuongoza kwa haki katika jina la Yesu Kristo. Tunaiombea serikali yetu iweze kuongoza kwa haki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.